Sauti. Sema, ee Yesu, naomba neema yako kwenye hii mikono kwa damu ya Yesu. Ee Yesu, kila lango la ubaya nimelifunga na kulikemea, alitainuka tena katika jina la Yesu. Ardhi naye kanyaga, sikia sauti ya Bwana. Mbingu, sikia sauti ya Bwana, ukapate kuniachilia kila njia yangu ikapate kuachiliwa katika jina la Yesu. Sasa simama juu kabisa mpaka na mtoto, alafu nyanyua mikono nikutamkie baraka, kwa sababu Jumapili ya mwisho ndio naona kama itakuwa ndio tumemalizia pale, bali nitawaelekeza Jumanne kitu cha kufanya. Jumapili ijayo nitawaelekeza, kuna vitu nitawapa hapa, alafu nitawaelekeza Jumanne. Nyanyua mikono kwa wale ambao hawajafika, labda wamebanwa, basi wakikutana nayo Jumapili watafanya hivyo hivyo hapo kwa kushtukiza. Nyanyua mikono yako juu. Nisamee yule mtoto kwa ajili ya muda kidogo, lakini atapata tu nafasi ya kuhubiri wakati naondoka. Nyanyua mikono yako, nyanyua mikono yako juu. Bado mikono umeishusha kidogo, ingekaa juu. Utasema amen kwa nguvu. Na kutamkia uchumi wako uwe juu tu. Neema ya Mungu ifuate katika maisha yako. Adui ameshindwa, sema amen. Mauti imeshindwa, sema amen. Malango ya ajali yameshindwa, sema amen. Sema damu ya Yesu initakase, ikatakase watoto wangu, elimu ya watoto, kazi ya mikono yangu. Nyanyua juu mikono, ninaomba peke yangu kwa ajili yako. Baba, nawapandisha watu hawa msalabani kwako, na mikono yao naiweka katika msalaba wako, ukapate kuwabarikia, ukapate kufungua milango migumu ya ndani kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Malonda, sogea hapa, funga kamba. Nyanyua tu mikono, nyanyua tu mikono. Na kutamkia wewe baba, wewe mama, wewe mtoto, elimu za watoto zikawe juu, sema amen. Sema zinakuwa juu tu. Sema kazi ya mikono yangu ikaonekane, kwa kuwa ni mwaka ambao uchumi utakuwa juu. Sema kila uchumi wangu utarejea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Weka mikono hivi kama unapokea, alafu angalia juu, funga macho yako, sema e Mungu, hakuna kitakachozuia kazi ya mikono yangu. Pokea ule ujumbe sasa. Sema kazi ya mikono yangu nitapokea. Kaa tena kidogo hivyo hivyo, ukiwa umenyanyua mikono, kiti kiko nyuma yako, shuka tu, alafu nyanyua hiyo mikono juu. Ninaye sababu, ninaye sababu. Nyanyua mikono yako, nyanyua mikono yako. Sema e Mungu, kumbuka sadaka yangu naye kutolea kila mara kwa damu ya Yesu. E Mungu, sema nifungulie njia niweze kutembea sawa sawa. Roho ya kipepo inayozuia maendeleo, inayozuia watu, naiua kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. E Mungu, nafungua malango ya kanisa kuanzia sasa. Nyanyua mikono kidogo, hebu toa sauti, mshukuru Mungu. Ndio yule mtoto anaamka aje mara moja, wakati nyinyi mnaendelea kushukuru. Ndio, shukuru tu, shukuru tu, shukuru tu kwa sauti yako, usikae kimya. Bado ni mapema sana, endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu tu, mshukuru Mungu tu. Bwana asifiwe. Nyoosha tena mkono wako juu, nyoosha kabisa, sema e Mungu, kwa sababu ya lile neno lililomnyoosha yule mwanamke, nami nimenyoosha mikono yangu kama ishara ya kuwekwa huru.
Shwari kushangilia Bwana kwa makofi yako. Asante.